Kumbukumbu ya miaka 19 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Jambo la msingi hapa tunaweza kusema kwamba kuna mambo ambayo endelevu, mambo ambayo lazima kila wakati tuweze kujua kwamba Mwalimu alisimamia umoja wa kitaifa, na umoja wa kitaifa uwe ni umoja wa kitaifa wenye misingi ya kweli, sio umoja wa kitaifa wa mabavu. Ni umoja wa kitaifa kwa sababu viongozi wanaoyatenda na wananchi wanayaona kweli, viongozi wanasisitiza umoja wa kitaifa na wanatembea kwenye maneno yao. Pili, Mwalimu alikuwa anazungumzia sana swala la utulivu wa kisiasa, stability, lakini alikuwa anazungumza anasema kwamba umoja, amani, akizungumza sana swala la amani la msingi, lakini amani, msingi wa amani ya kweli ni haki. Ikiwa huna haki, kama hausimamii masuala ya haki, ukalinda haki za wananchi, huwezi ukawa na amani ya kweli. Kwa hiyo Mwalimu katika swala la haki alikuwa analisisitiza kuwa ndio msingi wa amani ya kweli katika taifa. Na swala la usawa. Swala la usawa alikuwa Mwalimu analisisitiza sana. Na alipokuwa anazungumzia demokrasia alisema nchi zetu za Kiafrika hizi na Waafrika kwa ujumla, hata katika makabila yetu, mambo mengi tulikuwa tunaamua chini ya mti. Tukiwa chini ya mti watu wanazungumza mpaka wanafikia makubaliano kwamba tufanye hivyo. Lakini akasema moja ambalo ilikuwa ni kasoro kubwa ya jamii yetu ya Kiafrika ilikuwa ukosefu wa usawa kati ya jinsia, wanaume na wanawake. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa anaona kwamba swala la usawa na ushirikishwaji wa wanawake katika maamuzi na heshima ya mwanamke ni jambo ambalo ni la msingi la kuweza kujenga nchi ambayo inaweza ikawa na haki na usawa wa kweli. Kwa hiyo nafasi ya wanawake katika maendeleo, katika elimu, katika ajira, katika maamuzi ni jambo ambalo la msingi Mwalimu alilisisitiza.
Kumbukumbu ya miaka 19 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.